Sisi tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuendelea kwa namna ya pekee kabisa kuhamasisha umma dhidi ya mapambano ya COVID-19, yani corona, virusi vya corona, kupambana navyo. Nchi yetu inazidi kuwa na matumaini makubwa kwa maisha kwa sababu nyinyi wanahabari mmefanya kazi yenu vizuri, na ndio maana sisi tumeona nyinyi ni chombo muhimu sana, kwa sababu kwa njia ya redio, kwa njia ya televisheni na kwa njia ya mitandao ya kijamii watu wamepata habari nzuri na wameelimika nchi nzima. Sisi kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Kanisa Katoliki Tanzania, tunaotoa huduma za kijamii, tumepokea tena namna mbalimbali ambavyo viongozi wetu maaskofu wanaelekeza watu kuendelea na kuchukua tahadhari za kujikinga na virusi vya corona. Kwa maana hiyo, viongozi wetu wanazidi kusema kwamba ugonjwa huu wa corona bado upo. Hilo libaki kuwa ni swala msingi kwetu waandishi wa habari, na ninyi ni vyombo muhimu wa kuwasisitiza watu watambue kwamba ugonjwa bado upo. Na kwa sababu bado upo, tahadhari zilizotangazwa na Wizara ya Afya lazima zizingatiwe kwa makini. Tahadhari kubwa ambazo zimesisitizwa mpaka sasa ni ile ya kutunza umbali kati ya mtu na mtu, umbali wa mita 1 na hata zaidi, na vile vile kuvaa barakoa. Barakoa ambazo zinafunika pua na mdomo, kwa sababu humo ndipo pumzi inatokea, ambamo humu ndimo kama mtu amepata hivi virusi anaweza kavisambaza kwa wengine na kuviacha katika mazingira anapokuwa anaongelea. Lakini zipo zile tahadhari zingine za kuosha mikono, kwa sababu mikono inagusa sehemu mbalimbali, na katika kugusa unaweza kujikuta umegusa mahali ambapo hivi virusi vipo na ukaondoka navyo kavisambaza. Kwa kila mara tunahimizwa kuosha mikono. Lakini pia tunaambiwa kwamba kuna watu ambao wanashughulika na huduma za lazima za kila siku kwa watu. Kuna madaktari wetu na kuna manesi, lakini zaidi sana kuna watu wengine ambao wanatoa huduma kwa jamii kama mapolisi. Tunapenda kabisa kuwapongeza mapolisi wetu. Nchi nzima ukipita unakuta polisi wote wamevaa barakoa, inafurahisha. Unaona mahali ambapo watu wamepewa agizo na kila mtu anaheshimu. Hivi juzi na jana, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Dodoma na alipokuwa safarini, amehimiza kuwaambia watu kwamba janga la corona ni kama tuko kwenye mazingira ya vita, na kila nchi lazima iwe na mkakati wake wa kupambana na hili janga la corona. Rais amelitamka vile kwa uhakika kabisa, na akasema corona ipo, lakini shughuli za kawaida lazima ziendelee. Wananchi lazima wabaki na majukumu yao ya kujitengenezea mahitaji yao ya kila siku, na lazima uchumi wa nchi uendelee. Na rais ametamka hivi si kwa kuonyesha tu kwamba Tanzania tu ndio tunachukulia kwamba shughuli ziendelee tu peke yetu. Zipo nchi mbalimbali ambazo zimeshaanza nchi mbalimbali ambazo zimeshaanza kuachia watu wake taratibu taratibu kwa ajili ya kuwa kwenye shughuli zenye mikusanyiko, lakini mikusanyiko inayozingatia umbali wa mtu kwa mtu. Lakini kuna nchi ambazo tangu ugonjwa uanze pia hazikuchukua hatua kufungia watu wake ndani, kama vile Sweden na Singapore na Korea Kusini. Lakini pia Tanzania na sisi tumefanya vile vile, hatukuwa peke yetu. Kuna watu wamesema, oh jamani, watu wajifungie ndani, lakini tunajua kabisa kila nchi Inapokuwa kwenye hali ngumu, inaangalia mengine yaliyo muhimu zaidi. Unaposema kujifungia ndani, wakati wewe lazima utoke ukachunge ng'ombe, utoke ukalime, utoke ukatafute maji, utoke ukatafute mboga, utajifungia ndani utakula nini? Unapojifungia ndani, familia moja mko watu 8, nyumba ndio hiyo ndogo, watu wanalala kwa makundi. Sasa unaposema wajifungie ndani, mazingira yale yanawezekanika? Kwa hivi nchi yetu ilitafakari na serikali ikatoa mwongozo wa watu namna ya kuendelea na shughuli zao na kuchukua tahadhari. Na tunashukuru Mungu watu wameelewa kwamba tunapaswa kupambana na gonjwa la corona huku tukiongozwa na Wizara ya Afya, lakini tukifuata pia miongozo ya viongozi wetu wengine katika jamii husika. Kwa hivi sisi tunaungana na serikali katika hili la kupambana na corona tukiagizwa na Wizara ya Afya. Hata Rais jana alipokuwa akiongea amesema tuwasikilize Wizara ya Afya, madaktari, wataalamu wetu watuongoze. Ndicho alichosema. Sio kila mtu atatupa mwongozo, ni Wizara ya Afya ndio itatoa mwongozo. Na Wizara ya Afya inafanya kazi kwa karibu sana na wanasayansi mbalimbali duniani, lakini pia inafanya kazi kwa karibu sana na Shirika la Afya Duniani, World Health Organization. Na hawa wote wanatoa viwango na vigezo vya kuchukua tahadhari ambazo kila mtu akizishika ugonjwa huu tutaushinda. Tunapoelekea sasa katika kufungua shughuli ambazo zilikuwa zimesitishwa kama wanafunzi kurudi vyuo vikuu, wanafunzi wa form 6 kwenda kwenye maandalizi ya kumalizia masomo yao na kufanya mitihani, lazima tukubali tu kwamba jukumu la viongozi wa mashule, viongozi wa vyuo lazima wazingatie masharti ya Wizara ya Afya, jinsi ya kukaa madarasani na jinsi ya kuendelea kutoa huduma zao za kitaaluma, ikiwa ni kujifunza, kufanya tafiti na mengineyo yanayoendana na shughuli za kitaaluma. Umbali ule lazima ubakie, lakini vile vile kuvaa barakoa, tumeona matunda mazuri yalivyofanyika Korea ya Kusini. Korea ya Kusini imeweza kudhibiti virusi vya corona kwa kiwango kikubwa mno kutokana na uvaaji wa barakoa na kutunza ule umbali, na shughuli zote zimeendelea tangu mwanzo mpaka sasa. Hii ni nchi ya mfano ambayo inaweza katuongoza. Nchi kama Sweden vile vile yenyewe imeendelea na shughuli zote, anayevaa anavaa, asiyetaka kuvaa vai. Lakini wenzetu wana tabia pia ya kutokukusanyika watu wengi mno, tofauti na nchi kama za Italia huku kwetu Afrika ambaye tunakuwa na vijiwe. Wenzetu wa Sweden hawapendi sana vijiwe, utakuta wamekusanyika wako wawili watatu. Kwa hiyo hata asipovaa barakoa mwenyewe umbali ule tayari upo. Lakini kama sisi nchi yetu tunapenda sana mikusanyiko, kwa sababu tunapohadithiana hadithi, tunapokuwa na vijiwe, sijui tunasoma gazeti pamoja, hayo ni mazingira hatarishi. Kwa hivi sisi kuvaa barakoa kwa nchi yetu na kuendelea kujifunza ustaarabu mpya wa kukusanyika ni muhimu sana. Kwa hivyo waandishi wa habari, maaskofu wetu wa Kanisa Katoliki wanasema huduma zetu za kiroho hatukuzisitisha, zinaendelea, lakini tunazidi kusisitiza yale mazingira yanayoweza kusababisha kusambaza virusi vya corona, lazima yale mazingira tuyadhibiti. Kwa hiyo umbali kati ya mtu na mtu utabaki, unabaki, maaskofu wameeleza. Lakini pia kuvaa barakoa bado ni himizo la msingi kwa kila anayeshiriki ibada na kwa kila mikusanyiko na hata kwenye familia na kwenye jumuiya. Tunaambiwa tuwakinge pia wanafamilia. Na mtazamo wetu wa Kanisa Katoliki ni kumkinga mwenzako. Tunachukua ule mtazamo wa Yesu, kuokoa mwingine. Furaha yako ni kuona mwenzako haingii kwenye hatari ya kupoteza uhai kwa sababu ya uzembe wako. Wewe lazima uwe mstari wa mbele kumuokoa mwenzako. Kwa mtazamo huo tutajikuta kila mtu anazingatia yale masharti ya Wizara ya Afya. Kwa sababu ukimjali mwenzako zaidi, unajikuta kwa kweli unazingatia ili mwenzangu awe salama, Wizara ya Afya inasema nini? Huyo ndio anayetuongoza, hicho ndio unakishika. Uko darasani, uko wapi, uko sijui sasa hivi wamesema na watalii waje, Sio wewe ni mfanyakazi wa hoteli, mfanyakazi wa restaurant, unahakikisha unaenda kuhudumia mteja umevaa barakoa. Huwezi kuwa unaongea naye umempumulia pale, kama una virusi ukamwachishia mgeni, kesho akarudi kwao akaenda kupimwa akakuta na tatizo, tutapata shida. Kwa lazima uvae barakoa unapohudumia watu, unapoongea na watu kwa karibu. Kama mimi hapa naongea na ninyi mko mbali, kwa hiyo na wanasema ni mita 1 au mita 1.5, lakini kama hapa ni zaidi ya mita 2. Kwa hiyo mimi hapa kwanza nimewakinga nyinyi kwa hakika zaidi, na pia ninyi wengi mmevaa barakoa, kwa hiyo mmenikinga na mimi. Unaona hiyo. Sasa huu ndio utamaduni ambao wale wanaofanya kazi katika hii huduma ya utalii lazima wazingatie kwa umakini na kuonyesha nchi yetu inakuza uchumi wake kutumia utalii, lakini inalinda watalii wote warudi kwao wakiwa salama. Kama waliingia salama, watarudi wakiwa salama. Lakini tutafanya hivyo na tutafanikiwa hivyo kwa kuzingatia haya masharti tunayopewa na Wizara ya Afya. Tunahitaji kuendelea kuishi, na ili tuishi pamoja na kujikinga na corona, lakini mahitaji mengine ya msingi bado yanahitajika. Pamoja na kupambana na corona, bado tunahitaji chakula, tunahitaji kwenda hospitali, magonjwa mengine bado yapo. Kwa hivi rais kuruhusu shughuli hizi ziendelee ni kusema kwamba jamani, tunaweza tukafa na mengine eti kwa sababu tunapambana na corona. Tunaweza kupambana na corona lakini watu wakafa kwa njaa, vijana hawana kazi, mahoteli yamefungwa, restaurant zimefungwa, mbuga zetu za wanyama zinahitaji kulindwa na nini, maskari wale wanahitaji kulipwa. Na hii inaonyesha bayana kwamba lazima shughuli za kiuchumi zinazoingiza kipato kwa familia moja moja lazima ziendelee. Shughuli za kiuchumi kwenye viwanda lazima ziendelee. Shughuli za kiuchumi sijui kwenye masoko lazima ziendelee. Misongamano lazima izingatie umbali. Ndio hicho tunachoelekezwa. Kwa hivyo wapendwa waandishi wa habari, nyinyi ni watu wa kuendelea kutoa huduma ya kuelimisha watu. Ni kweli wanaweza kujitokeza watu wengine wanasema lakini jamani sokoni, lakini kuna watu wasipoenda sokoni hawali, masupermarket yale sijui wapi wapi. Watu wa kawaida asilimia zaidi ya 90 wa Tanzania hawezi kununua vitu supermarket, wanaenda sokoni. Sasa tukisema na hayo yafungwe, watu watakula nini? Kwa hivi ni bayana kwamba tumeambiwa hivi endelee, lakini tuzingatie masharti, na kila mtu anapaswa kuchukua hili swala kwa kuguswa na dhamiri yake, na lazima tuongozwe na utu. Na ndio maana hapa tunaona tofauti ya Tanzania na nchi zote duniani, ambapo kiongozi wa serikali, viongozi wa serikali wamesema tunatumia sayansi na wataalamu mbalimbali wa afya kupambana na corona, lakini lazima watu waongozwe pia na maadili ya kidini. Na ndio maana rais anasema Mungu hawezi kututupa. Na uzuri wa Tanzania tuko kwenye dini moja au nyingine, na hili ni jambo ambalo tumeambiwa linatusaidia sana kujenga watu katika dhamiri, kujali wengine, kuwajibika kwenye dhamiri yako na kuto kuogopa tu sheria, lakini kumwogopa yule aliyemuumba mwanadamu. Na hii imesaidia sana kujengea watu ule moyo wa kutokuwa na woga na kutokuwa na hofu isiyo na maana, kwa sababu wakati mwingine mtu akiwa na hofu anashindwa kupangilia vitu vyake vizuri. Kwa kifupi, waandishi wa habari, ujumbe wetu ndio ulikuwa huu, ambapo maaskofu wetu wamesisitiza tena. Walikuwa na kikao Dodoma tangu tarehe 12 mpaka tarehe 14, wametoa tena maagizo kukuboresha zaidi. Na hivi hata haya yaliyoletwa jana na serikali kwamba shughuli zinarudi kwenye kawaida, sisi kwenye kanisa tuliendelea na shughuli zetu kama kawaida, kwa sababu serikali ilituruhusu kuendelea na kusali. Tuliendelea, nchi nzima tuliendelea. Sasa kawa na tofauti moja, lakini asilimia zaidi ya 99 tuliendelea kutoa huduma za kiroho. Na tuliendelea kutoa huduma za kiroho tukizingatia hii. Ni kweli inatofautiana sehemu na sehemu. Vijijini watu bado wanaona hilo tatizo ni la Dar es Salaam, ni la mijini, halituhusu ku vijijini. Lazima tuendelee kuelimisha watu vijijini. Lakini changamoto kubwa tunaikuta kwa watu wa vijijini ni kuzani kwamba wao kwa sababu hili tatizo ni la watu wa mijini na nini, wanaona kwamba sio tatizo la watu wa vijijini. Swala hawajaelewa kwamba wanapokuja watu kutoka nje ya jamii yao, hata kutoka kijiji jirani au kutoka mji jirani kwenda pale kijijini, anaweza kawa chanzo cha maambukizi kama hawatachukua tahadhari. Kwa hiyo tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa lazima tuhakikishe zimeingia kijiji kwa kijiji, Jumuiya kwa jumuiya, familia kwa familia, watu wajue kabisa kwamba corona ipo na inaua kama hutazingatia masharti yanavyoelekezwa na Wizara ya Afya. Sisi kama kanisa tunafurahi kuona kwamba wote kwa pamoja tunahangaikia uhai wa binadamu, binadamu aliyeumbwa na Mungu, na Mungu huyu ndio anayetuagiza tumtunze binadamu mwenzetu na tumuokoe na tumjengee maisha yenye ufanisi katika shughuli zake, shughuli zake za kiafya, shughuli zake za kielimu, shughuli zake za kiuchumi. Na tunapoona vijana wanarudi shuleni tunafurahi, sababu kukaa na vijana kama hawajapata fursa ya kuendelea kujipatia elimu yao, tunazidi kuwachelewesha kufikia ndoto zao njema. Kwa hivi tunafurahi kuona kwamba serikali imeruhusu hizi shughuli ziendelee, lakini vile vile ni wakati sasa wa sisi kusisitiza kama viongozi wa dini, sikilizeni Wizara ya Afya inasemaje mnapokuwa darasani, mnapokuwa kwenye shughuli za michezo, mnapokuwa kwenye shughuli za kikazi. Haya ndio tunapenda kuwaagiza watu wote, sikilizeni Wizara ya Afya inasema mfanyeje shughuli zenu, kama mnacheza mpira, kama mnafanya nini, wizara inaagiza nini, na wanaohusika na hivi vyote wakatafute maelekezo mahususi yanayogusa sekta yao kwenye Wizara ya Afya. Hapo ndipo utaalamu ulikolala. Tusitegemee tu matamko ya kila mtu anapotamka huko mtaani na nini. Tujue Wizara ya Afya inasema nini. Walichosema waziri anatamka bayana. Na tunaona kwa mfano kama sasa hivi hakuna anaweza katamka taarifa yoyote kuhusu corona bila waziri. Mwenye dhamana aliyepewa kubwa ni waziri wa afya, waziri mkuu na msemaji wa serikali. Rais alitangaza wale watatu tu. Kwa hiyo wengine tusijifanye waelewa hiki kitu. Wanaoelewa kisayansi ni hao. Baada ya hao ndio tushushe kwenye sekta zetu. Wiki iliyopita maaskofu wetu waliboresha hili hapa mnaliona limetoka, ambalo linasisitiza kabisa kwamba kwaya bado tunaomba na tunasisitiza zisubiri kwanza wapewe maelekezo mapya. Kuna namna nyingi za kuimba, lakini kutokana na ukweli kwamba unapoimba kama mimi ninavyoongea sasa hivi kwa sauti hivi kwa nguvu kubwa, hii pumzi inayotoka hii inaweza katoka na yale matemate madogo yale kafika mpaka huko. Unapoimba unayasukuma zaidi. Sasa wanakwaya unaona walivyokaa, wanaweza kuimba wakiwa wamekaa mita mbili mbili, huku mbili. Na unapoimba unamsukumia mwenzako kwenye shati, baadaye analichukua ile shati. Kama mimi nina hilo tatizo, unalichukua ile shati unaenda kuliweka nyumbani, nyumbani linagusa nguo zingine, na hivi virusi vinakaa kwenye nguo kwa muda mrefu kidogo, labda masaa kadhaa, usiku kadhaa. Sasa tunaona hivyo ni hatarishi. Je, watavaa barakoa? Wataweza kuimba kwa barakoa? Basi kuna vitu vya kufanyia utafiti kidogo, lakini cha msingi tunasema kama huduma yetu itakuwa sababu ya kueneza maambukizi, hiyo huduma tunaisitisha. Ndio maana kuimba tumeomba mcheza kinanda anaweza kaendelea kucheza kinanda, anaweza kaweka na instrument nyingine, kwa sababu kuna kwaya, kuna mitindo mingi ya kwaya. Sio lazima tuzoee hii ya kawaida tulizoea ambayo ni ya kuimba na kuimba tena kwa sauti na sisi wa Afrika na kushangilia sana na vimbwembwe na nini vigelegele. Sasa hizo zote tumeambiwa ni hatari ndugu zangu, na lazima tukubali. Kwenye tofauti na sehemu zingine, nchi zingine watu wanapoimba anakuwa anaimba kwaya tu, wanaweza kawa watu watano wanaimba au watu 10 wanaimba kwaya peke yake. Lakini huku kwetu ukianzisha wimbo ni kanisa zima. Sasa hivi una uhakika kweli watu walioingia kanisani watu 500 600 hakuna hata mgonjwa mmoja mwenye corona? Kwa sababu vijana nyinyi mnafahamu, mmeambiwa kabisa kuna watu wenye immunity kubwa, wana ile kinga kubwa mwilini, na mmoja wa hao watu ni watoto na vijana. Na we huna dalili yoyote, lakini hivi virusi vya corona vijana wengi unaweza kuwa navyo na vinakwisha vyenyewe tu, kwa sababu mazoezi na nini na mwili uko bado vizuri na huna tatizo lingine. Sasa ukipumua hivi vile virusi unavisha, unarushia mzee ambaye kinga zimeshuka kwa sababu ya umri, unamsababishia mzee wa watu matatizo. Na tumeona jinsi kwaya nchi ya Uganda walienda kuimba Uingereza, walirudi kwenye kwaya nzima sijui ya watu wangapi, 11 walirudi wana hivyo virusi. Sasa haya mambo tusiyachukulie kwa sababu tunaangalia pia na uhalisia wa watafiti wanaotueleza.
Kwa hivi kwenye kwaya kwa kweli lazima tukubali kwamba tunaweza kawa chanzo kikubwa cha kuyaeneza zaidi kwenye ibada zetu. Kama ingekuwa tu kwaya inaimba wenyewe watu tu wale 15 pale, tukawapanga labda mahali fulani wakakaa mita mbili mbili, sawa. Lakini Watanzania wataanzisha wimbo, kila mtu ataimba. Na pale hatuwezi kuweka polisi kwenye ibada, unaonyima watu uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo mimi nadhani kikanisa kwaya tuzingatie maaskofu watakavyotuelekeza. Na serikali, Wizara ya Afya itatuambia kama hali imekuwa shwari, hakuna tena maambukizi, tutaona, tutaelezwa. Lakini miji kama Dar es Salaam ambayo tuna mikusanyiko ya watu wengi, huwezi kusema kwamba corona itaisha tu tarehe 23 kesho corona itakuwa imeisha. Hatuna majibu ya namna hiyo, haipo. Itaisha taratibu taratibu, kwa sababu mwingine inaisha leo, mwingine anapata kesho, hivyo hivyo. Kwa hili la kurudisha huduma muhimu kadiri ya mahitaji ya jamii, rais ndio mwenye mamlaka. Huduma ya elimu ni huduma ya umma na anayetawala nchi ni rais, anayeweza kutamka tofauti na sheria. Unapokuwa kwenye mazingira tunasema mazingira ya emergency, mazingira ya hatari, mwenye mamlaka ya kusema sasa funga, fungua ni rais. Kwa rais ameagiza tuanzishe hii huduma tuzirudishe. Namna gani? Kama utasikiliza vizuri, jana alisema mkizingatia maelekezo mnayopewa na Wizara ya Afya, angalieni. Ndio maana akasema shule ya msingi, chekechea na wanafunzi wa wengine wale wa olevo na nini, hebu wenyewe tusubiri kidogo tuone. Unaona? Lakini hawa ambao mmeruhusiwa mmeambiwa zingatieni masharti mtakaopewa na Wizara ya Afya. Hakusema mkirudi mkaendelee tu kama zamani. Amesema mkielekezwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo yeye ameruhusu shughuli iendelee, lakini tukiongozwa. Kwa hiyo sisi pia elimu ya juu ya vyuo vyetu tunafuata agizo la umma, sababu ni hitaji la watu. Sisi ni chombo tu cha kutolea hiyo huduma. Sisi tumetumika kama chombo kutoa elimu ya vyuo vikuu. Lakini kwa seminari pia ni elimu ya juu kama elimu nyingine, ila wale wanasomea masomo yanayowapeleka kwenye upadri. Kwa hiyo na yenyewe itarudi kwenye uhalisia wake. Na shule zetu zenye kidato cha sita na wenyewe wataendelea hivyo hivyo. Na huduma zingine zilizoruhusiwa, kwa mfano wamesema muwapokee wageni kutoka nje. Mtu anaenda kutembelea Zanzibar, lakini anataka kukaa kwetu hapa, sisi tutampokea, lakini tumepewa masharti. Bwana afya wa wilaya yetu hapa Temeke ametupa masharti. Unapompokea mtu zingatia 1 2 3. Kwa utafika pale getini, mlipokuta getini si pale mmekuta kuna kuosha mikono. Mmefika hapa kuna kusijui kutakasa sijui nini. Vifaa vyenu hivi lazima viwe sanitized. Mnapotoka hapa tunahakikisha pia tunafanya yale yale. Kwa hiyo na huyu anayekuja vile vile mgeni wetu ni hivyo. Alafu huduma zile za vyakula mezani ziweje, tunafuata masharti ya bwana afya wa wilaya yetu anavyotuelekeza. Kwa hivi huduma zote ambazo zimerejeshwa, nahitimisha kwa kusema kwamba zitaendelea na sisi pia kuzitoa kadiri ya maagizo na maelekezo na masharti ya Wizara ya Afya. Corona imeathiri uchumi wa nchi. Maaskofu wetu wamelitambua lile na wamesema lazima shughuli za kiuchumi serikali zipe kipaumbele. Watu wameathirika sana kwa kukosa ajira kutokana na shughuli mbalimbali kufungwa. Serikali lazima iwatazame maskini ambao walikuwa wanategemea vibarua ili wapate mkate wao wa kila siku. Vijana wengi hawana pa kwenda kutokana na shughuli za kiuchumi kufungwa. Serikali lazima ije na utaratibu, na tumefurahi kwa kweli. Sisi tumeenda tumeshindwa kufanya baadhi ya shughuli, lakini tukienda kwenye wizara husika wamekuwa na ukaribu mno wa kutusikiliza na kutuelekeza. Kwa hiyo tunaenda hapa unaambiwa wizara hii ya fedha na mipango, unaenda TRA unapewa maelekezo, unaenda wizara ya kazi unapewa maelekezo. Kwa kweli kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na serikali kipindi hiki, tofauti hata na nyuma. Kumekuwa na urafiki mkubwa na hata namna kuwahudumia wagonjwa. Bado tuna changamoto kubwa kwa ajili ya wahudumu wa afya, madaktari na manesi vijijini. Hawana bado vifaa kinga vya kutosha.
Na hili ni changamoto kubwa, kwa sababu katika hatari kama hii ya ugonjwa kama huu wa corona lazima kujiandaa. Hujui italipuka lini na italipukia wapi. Na sisi Kanisa Katoliki tuna mahospitali na madispensari zaidi ya 500 nchi nzima. Na sisi tunategemea kutoa huduma, tufanye biashara, tunatoa tu huduma. Kwa hivyo unajikuta wakati mwingine bila ushirikiano wa karibu na serikali tunashindwa. Kuna wilaya moja Kaliua kule Tabora, hospitali pekee iliyopo ni ya kanisa, hata serikali haina. Lakini ukuta serikali ilikuwa inagawa vifaa kwenye hospitali zake, ile kwa sababu ni ya mission wanaisahau. Lakini watu wa Kaliua wanaitegemea ile. Sasa hii tukawaambia, lakini walikuwa hawajui, hawakuwa na nia mbaya, walikuwa hawajui. Sasa tukawaambia jamani, mnapogawa, kwa sababu wagonjwa hawa wanaoenda wanachagua, mwingine anapenda huduma za kwetu na kwenda na huduma za huko. Na kwa sababu wote tunamhudumia Mtanzania huyu huyu, katika mazingira kama haya, huduma za vifaa kinga ziende kote ambapo Watanzania wanaweza wakahudumiwa. Sababu unapopatwa na tatizo la corona, unapatwa popote ulipo. Na hapo ulipo kama kituo ni cha kanisa, lazima wale wawezeshwe kukuhudumia Mtanzania. Tusiseme nenda ya serikali huduma, kituo cha serikali huenda kiko kilomita 10 au 20 na mtu anapata tatizo hapa. Kwa hivi lazima ushirikiano katika vifaa tiba kwa madaktari na manesi ipewe kipaumbele na wazidishiwe weledi zaidi wa namna ya kulikabili hili tatizo la corona. Kwa kweli sio vifaa kinga tu, tulichogundua vijijini na tunafanya utafiti sasa hivi, tumefanya utafiti maaskofu walipokutana tarehe 12 mpaka 14 juzi Dodoma, waliona kabisa kwamba kule vijijini uelewa bado ni mdogo sana wa hili tatizo. Kwa hiyo kwanza ni kuelimisha watu juu ya hili tatizo kuwepo, walielewe ili wanapoona dalili za uwepo wa hii kitu waweze kwenda mara moja kwenye kupata huduma. Lakini tulichofurahi, serikali imefanya kazi kubwa sana. Watendaji wa vijiji, kata wametoa elimu kubwa sana. Tatizo ni kwamba watu wanadhani wale wanafanya kazi zao za kawaida. Watu kule vijijini, walau serikali imepeleka uelewa kwa watu wa chini kwa kiwango kikubwa sana. Changamoto iliyopo ni kuwasadikisha watu kwamba tatizo lipo, na mnapoambiwa na viongozi wenu wa serikali katika ngazi ya kijiji na kata, muamini wanachowaambia ni ukweli. Lakini pia kama ulivyosema, sisi kama kanisa tumejipanga kutumia huduma zetu za kila Jumapili, kwa sababu sisi tunakutana na waumini wetu kila Jumapili katika ngazi ya kijiji mpaka ngazi unaweza kusema ya tarafa, unasema kigango na parokia. Tunakutana na watu kila Jumapili. Kwa hiyo humo tunatoa padri anayeadhimisha ibada lazima aendelee pia kutenga muda wake walau dakika chache iwezekanavyo kuelezea watu juu ya hili tatizo na namna ya kujikinga na namna ya kuzuia usambazaji wa virusi vya corona. Kwa hivi hiyo ndio kazi tunafanya, na sasa hivi kama baraza tunaandaa mkakati mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba watu wa vijijini tunawaelekeza vizuri zaidi namna ya kutumia vifaa kinga kama barakoa na hiyo social distance, umbali kati ya mtu na mtu. Lakini pia maeneo mengine sasa hivi tunaenda kuelekea kipindi cha kiangazi, maji yatakuwa shida. Kwa hiyo tuna mkakati sisi wenyewe kwa kushirikiana na chuo cha ufundi DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, kusambaza zile sanitizers wanazotengeneza. DIT wanatengeneza vifaa vizuri sana vya kujikinga, ambayo mojawapo ni hizo vitakasaji mnaviita sijui sanitizers. Wanatengeneza nzuri sana tena kwa bei nzuri kabisa. Na sisi tumeona tutavinunua kupitia kwenye ofisi zetu za kila jimbo za Caritas, tutawasambazia watu vijijini, hasa maeneo yenye uhaba wa maji. Lakini pia kuwahimiza watu kutumia maji tiririka, kunawa mikono kwa sabuni hasa ambazo zinakuwa zimeelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Hili tumelipa kipaumbele na sasa hivi tunalifanya katika maeneo mbalimbali, na kwenye maeneo yetu ya ibada, kila ukienda kwenye kanisa utakuta kuna hiyo imeshawekwa vizuri. Na utaratibu wetu, sababu tuna uongozi katika ngazi zote mpaka kwenye ngazi ya jumuiya ndogo ndogo, hatuna shida. Tunapotoa kitu kama ni lazima kianze kufanyika mara moja, kinasambaa nchi nzima ndani ya muda mfupi. Lakini sasa hivi tulichosambaza zaidi ni huu ujumbe ambao ndio unatoa mambo ya msingi ya kuzingatia. Na tumeona ushirikiano mkubwa kati ya waumini wetu na watu wanaotuzunguka Katika kuzingatia haya ambayo tumewafikishia watu wote vijijini. Na hivi vitakasaji ni wazi kuna mahali vitauzwa, lakini kuna mahali tutawagawia watu ambao hawana uwezo, kwa sababu kuna watu wanatofautiana kiuchumi. Kila mtu atafikiwa na hii huduma bila kujali hali yake. Mfano hizi barakoa, Wizara ya Afya wamesema zingine zinaweza zikatengenezwa kwa viwango vya kawaida. Juzi tumesikia rais anasema jewi, jeshi linatengeneza. Tutazitafuta hata hizo zilizotengenezwa vizuri, tunawagawia watu. Kwa hiyo sisi kwa mshikamano wetu kwa pamoja kama waumini tuna imani hata wale maskini watapata hizi barakoa bila shida. Lakini changamoto, watu wengi wanadhani tatizo liko mbali, haliko karibu. Kwa kweli madhara ya corona kwenye uchumi wa nchi yetu yametugusa hata sisi kama kanisa na taasisi zetu. Sisi tuna taasisi nyingi za afya, elimu na hizi taasisi za huduma za kiroho. Zote huwa tunatoa huduma bila kutegemea kutengeneza kipato cha ziada ambacho labda tunakiweka pembeni ili siku tukiwa na shida tukitumie huku. Kwa unakuta kama kwenye hizi huduma huwa tunategemea ile ada anayolipa mpokea huduma, na akitulipa ndio tuwalipe wale ambao wanatupatia huduma, sababu hatuna wataalamu wa kutosha. Tunatoa ajira kwa Mtanzania yoyote mwenye sifa, kama ni daktari, daktari yoyote mwenye sifa na mwajiri, na daktari anahitaji mshahara. Kwa hiyo unakuta kuna mahali kweli tumetikisika kwa kiwango kikubwa kwa kukosa mishahara kwa kutosheleza kadiri ya huduma zile, kwa sababu huduma zimesimama sasa zaidi ya miezi miwili, karibu miezi mitatu. Kwa hiyo kipindi hiki kwa kweli bila makusanyo yoyote imekuwa ni tatizo. Na mahospitalini hatujatikisika sana, ni mahospitali machache sana ambayo wagonjwa wamepungua. Mahospitali mengi yameendelea kupokea wagonjwa kama kawaida, lakini kwenye mashule chekechea, primary, sekondari kwa kweli tumetikisika vibaya sana. Mpaka kwenye vyuo vikuu tumetikisika. So kadiri idadi ya walipa ada wanavyoisha au kupungua, ndivyo uwezo wetu wa kuwalipa wale inavyofanyika. Kwenye nchi zingine tuliona serikali ilibidi zisaidie watu, na wengine kama Kenya walifuta kabisa kodi, lakini sisi tumewekeana labda mkataba na serikali, basi hatuna namna, lazima tuendelee kulipa. Na serikali yetu ndio maana ikasema shughuli ziendelee. Tunashukuru kwamba wamerejesha, walau tunaweza kukabiliana na hiyo hali. Lakini tunachosisitiza katika hali hii kwa sasa ni lazima kuboresha mazungumzano kati ya serikali, wizara husika na taasisi za kijamii ambazo zinatoa huduma bila kutengeneza biashara ndani yake.